Yes, mambo vipi mwanamichezo? Mara baada ya kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Benchikha kuwasili katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuanza majukumu yake rasmi ndani ya Simba Sport Club, tayari amekwisha kukaa kikao na viongozi pia, lakini pia na benchi la ufundi ambalo lilikuwa likiongoza kikosi hicho kwa siku ambazo walikuwa hawana kocha mkuu na kuweza kuzungumza mambo kadhaa. Sasa haya ni mambo ambayo tayari Benchikha ameanza kuyafanyia kazi baada tu ya kuwasili Tanzania. Simba bado haina furaha mara baada ya kupoteza mechi, lakini pia kupoteza alama katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mara baada ya juzi kuendeleza ilipoishia kwa kuanza kinyonge Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, ikilazimishwa sare ya bao 1-1 nyumbani na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, huku ikionekana kucheza chini ya kiwango. Tanfootball tunakuletea update hizi kuhusu mambo matano ambayo Benchikha anatakiwa kuyafanyia kazi katika msimu huu ili kurejesha furaha, ubabe na ufalme wa Simba katika soka la Afrika. Jambo la kwanza ni ushindi. Simba imepoteza hali ya kushinda mechi siku za hivi karibuni tangu imefunga Ihefu bao 2-1 kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC iliyopigwa Oktoba 28 mwaka huu, haijashinda tena. Mara baada ya hapo ilipokea kichapo cha goli 5-1 dhidi ya Young Africa, wakaja wakasuluhu dhidi ya Namungo, wakaanza kinyonge dhidi ya ASEC Mimosas kwa kusuluhu kwa bao 1-1. Lakini pia jambo la pili, kufyeka na kufanya usajili mkubwa kwenye dirisha dogo. Hili ni jambo la pili na ni la kufyeka na kusajili wachezaji wapya. Kwa bahati nzuri, Benchikha ameingia Simba kipindi ambacho dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa. Disemba 16 dirisha dogo litafunguliwa. Hivyo basi anayo nafasi, anao muda wa kukaa na wachezaji, kisha litakapofunguliwa dirisha dogo anafyeka na kusajili upya kwa ajili ya kuandaa kikosi ambacho kitakwenda kutimiza ndoto na malengo za klabu ya Simba. Lakini pia jambo la tatu ni kuunda timu upya. Jambo la tatu ni kuunda timu upya. Unajua kwa nini? Kuna wachezaji wengi wazuri na wabovu, lakini bora na wa kawaida, halafu kunakuwa na timu bora zaidi. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kinapaswa kuandaliwa kwa makini wa hali ya juu, ni kikosi ambacho kinahitaji kufyekwa, alafu pia kisajiliwe upya kwa ajili ya kuandaa timu bora yenye ushindani zaidi. Na jambo la nne ni kurejesha mashabiki uwanjani. Jambo la nne hili lilikuwepo juzi uwanjani wakati Simba na ASEC Mimosas zinacheza. Katika miaka ya hivi karibuni Simba haijawahi kucheza mechi ya kimataifa nyumbani, huku jukwaani kukiwa na mashabiki wachache namna ile. Kwa Mkapa palipoa sana, ikiwa ni idadi ndogo kuwahi kutokea kwa upande wa Simba kuwahi kujitokeza kwenye michuano ya kimataifa kwenda kushuhudia Simba wakicheza michuano ya kimataifa. Hata bora mechi ya ligi kuliko mechi ya kimataifa kwa mashabiki waliojitokeza siku ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo anahitaji kutengeneza timu ambayo itafanya mashabiki waweze kurejea uwanjani kutazama Simba yao na kuishangilia Simba yao. Jambo la mwisho ni mataji. Jambo la mwisho ambalo linasubiriwa kwa hamu na Benchikha pale Simba ni ambalo litamheshimisha zaidi ni mataji. Wamepoteza mataji NBC kwa misimu miwili mfululizo, lakini pia wanatamani angalau kufika hatua ya nusu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ya kucheza nusu fainali ya michuano hiyo. Lakini pia wanatamani kukusanya vikombe vyote ambavyo watakuwa wakishiriki kwa msimu huu, ndipo furaha itakaporejea na ndipo heshima yake itakapoishi ndani ya mioyo viongozi na mashabiki wa Simba Sport Club. Hayo ni mambo matano ambayo tayari Benchikha amekwisha kuanza kuyafanyia kazi. Jambo la kwanza ni ushindi, anakwenda kutafuta kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Dirisha dogo likifunguliwa, anabidi afanye kitu kinaitwa kufyeka na kusajili upya kwa ajili ya kutengeneza timu iliyo bora na zaidi. Kuunda timu pia ni lazima achukue muda kuitengeneza partnership ya wachezaji na wachezaji, lakini pia uhusiano kati ya wachezaji na benchi la ufundi. La mwisho, kurejesha mashabiki uwanjani, mashabiki ambao wamesusia timu yao na wametangaza hawatarudi tena kuiangalia Simba. Kwa hiyo iwapo wataonesha kiwango bora kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, mashabiki watarejea uwanjani kuitazama Simba yao, kuishangilia Simba yao na kuisapoti Simba yao. Na la mwisho kabisa, lazima aweke heshima ndani ya Simba Sport Club kwa kuwapatia mataji kuhusu mashindano yote ambayo Simba atakuwa akishiriki kwa msimu huu.